Kirudi nataka tuzungumzie hichi kidonda ambacho kinakula ndani kwa ndani. Kuna huyu anasema dadangu aligonjeka 2013 akiwa na miaka 10, mpaka sasa hii kidonda hakijawahi kupona. Ametibiwa sana mpaka akatolewa mifupa ya vidole za mguu kuoshwa. Inakula ndani kwa ndani, ikipona inatokea ingine na huwa inauma sana. Tatizo linaweza kuwa nini?
Kuna venye tu nimekuambia. Umesikia sasa tumeingia ni vidole za mguu ndizo zimekatwa. Na hiyo kidonda imeanza kukula kula hizo vidonde. Sana sana wakati tumekuja kutibu hizi vidonda unasikia ni za miaka. Hatutibu tu sababu umekuja. Sana sana lazima tutoe samples, tupeleke kwa lab na tuangalie shida ni gani. At the same time, siku hizi kuna maneno mingi, kuna radiotherapy, kuna acha na radiotherapy tunasema radiology. Unaweza fanyiwa scanning, tuangalie hii mguu inafikisha damu venye inafaa, hii mguu mishipa za hisia ziko, sababu umesikia kinauma sana.
Kumaanisha anahisia ikiwa kinauma, sio?
Kuna ana hisia, lakini sasa hii hisia ni mingi zaidi. Unasikia? Hapo ndio nimekuambia kama sasa tukianza nilikwambia kuna vidonda zenye tunasema ni arterial. Arterial ulcers huuma sana.
Hizo ziko wapi?
Hizo ni zile tunasema ni vidonda zenye zinakuja juu ya mishipa, arterial peripheral diseases, Mishipa yenye inaleta damu haileti damu kutosha, oksijeni haifiki kutosha, nutrition haifiki kutosha.
Okay.
Sasa kitu ya kwanza hapa ni kuangalia hii mishipa kwa hii mguu inafikisha damu inavyofaa. So hapo tunaanzanga sana sana na kufanya kitu tunaitanga Doppler ultrasound. Doppler ultrasound ni ile yenye haitumiangi, si kama x-ray, sababu x-ray haiwezi tuonyesha nyama. Na sisi tuko na haja na mishipa na nyama.
Okay, angalia daktari. Sawa. Najua unajaribu kunieleza vile tutakavyoitibu, lakini nataka tumjibu yeye tu ajue kwamba tatizo lake huenda ni hivi na hivi na hivi, na kupata tiba anastahili kufanya.
Kitu ya kwanza tuangalie kama mishipa ya damu inafikisha vizuri.
Okay, kule anakokwenda hospitali pengine arudi aulize maswali kama.
Ya pili, hii kidonda ichukuliwe kasampo. Tuangalie hii kidonda iko ni viini gani ziko, ni bakteria, ni fungo ama ni viral. Lazima sasa tujue, ili tujue kwa nini inaingia ndani kwa ndani.
Okay.
Na alafu hizo tufanye hizo investigation zote, tupige picha, tufanye lab, tuangalie ni nini. Hapo ndio tunakujanga mpaka culture, sensitivity, vitu kama hizo, ili sasa kabisa kabisa tujue ni kwa nini. Kitu ingine inaweza kuwa zile dawa zenye amekuwa akitumia kwa hii kidonda zimesha kuwa resistance. Sababu kidonda sana sana inatengenezanga bakteria, hujitengenezea kamwili kake ama kamembrane juu. Tunakaitanga biofilm. Zikishajitengenezea hako, mukimutaosha, muweke dressing, muoshe, muweke dressing, na bado bakteria zinaendelea kukula. Kuna dawa zenye tunatumianga na kuna jinsi tunatoanga hiyo biofilm.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Anita kutoka Narok anasema mama ana kidonda kwa sasa kina miaka 3, hana ugonjwa wa sukari. Pia alifanyiwa drafting. Pia hapo sijaelewa. Madaktari wanasema kuna mshipa haikuwa inatembeza damu, ilikuwa chanzo. Sasa yeye mama anasema amechoka juu kidonda chake hakiponi. Utamsaidia vipi daktari?
Tuko pale pale kwenye tulianza. Nikwambia kila tishu kwa mwili inahitaji kitu yenye tunasema damu lazima ifike na irudishe uchafu ili ingie, kwa sababu mwili yetu damu huzunguka kila wakati, roho inapiga haisimami. Sasa hapo amesema alipigwa picha ama aliambiwa na daktari kuna mshipa haifikishi. Katika sana sana utapata hiyo kidonda iko kwa mguu. Hapo hapo tu kwenye nimekwambia, hapo hapo ndio shida iko. Hapo sasa ndio tunafanyanga, tukishafanya picha tunajua hii mshipa ndio haifikishi damu hapa. Sasa kama hii ndio ifikishi damu hapa, ndio unafanyanga kitu sitaki kutumia terminology sana, lakini inaitwa sclerotherapy. Tuna straightenisha ama tunafunguanisha huo mshipa.
Huu mshipa ukifunguliwa utafikisha damu. Na ukishafikisha damu, ile tishu itaridhika. Tishu ikishapata oksijeni ya kutosha, imepata chakula ya kutosha, na hii tishu haina shida ingine, imepata chakula, imepata kila kitu, na damu yenye inakuja na ya kutoka inatoka, hiyo tishu lazima itapona.
Okay.
Kama kuna kakitu pale kenye daktari itabidi atoe ama arekebishe, hapo ndio sababu yenye tunafanya hii maneno yote. Tukikuja wakati wa matibabu nitawaonyesha kwa nini tunasema hizi vidonda za miaka 7, miaka 5 zinapona.
Okay.
Yep.
Na ule anauliza hivi vidonda ambavyo haviponi, nilifanyiwa skin grafting zikapona tena zimeanza, tatizo linaweza kuwa ni nini?
Sana sana vidonda zenye zinasumbua sana na skin grafting ni zile vidonda nilikuambia ni za venous issues. Tayari ile tissue ni mgonjwa, na nilikuambia hii tissue ili ishikane na ingine ama itengeneze ingine. Pale nilikuambia lazima kuwe na collagen ya kutosha ili ishikane na fibroblast zitengeneze hiyo nyama. Ile mahali yenye iliwekwa grafting, kama haikutolewa hiyo uchafu vizuri, tukuje na kitu tunaitangwa kutengeneza tishu mpya zenye tunatemanga ni granulation. Hii ngozi ingine, sababu grafting ni ile tunasemanga unatolewa nyama mahali unawekwa pale kwenye kidonda ili ni nyama na hii ingine ishikane. Haiwezi shika kama pale kwenye iliwekwa kuna shida ndani, haitashika. Lazima kwanza tutibu shida yenye iko kwa hiyo tishu. Tukisharudisha hii mwili kawaida venye inafaa, hiyo grafting itashika. Grafting inaweza wekwa na ishike, alafu usikie amesema inarudi.
Yes.
Kwa hivyo ile kitu ilikuwa imesababisha hiyo kidonda kukuja, hiyo ndio tunaita etiology ama cause. Kiini cha hii kidonda ni gani? Kiini cha hii kidonda lazima kitatuliwe. So kama shida ilikuwa ya mishipa, hii shida tutaizuia aje isiwahi rudi tena? Hapo sasa ndio tutakuja kuongea maneno ya matibabu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa, tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea, daktari atakuwa anatueleza na kutuonyesha aina mbalimbali za vidonda, chanzo chake, na kisha baadaye pia tutakuwa tukijibu maswali yenu baadaye akitueleza ni vipi ambavyo unaweza kupata matibabu kuhusiana na vidonda mbalimbali ambavyo vinajitokeza kwa watu mbalimbali. Daktari, hapa kuna mtu na nadhani ni mzee sana huyu, anasema wacha nikusomee, tukirudi pia utaweza kumjibu. Anasema niliumwa na buibui ile ukaa kwa shimo 1952 nikapuuza, na nilipo Kiswahili chake kina matatizo, ngoja nikipitie pitie alafu baadaye nitakifanya. Mtazamaji, endelea kusema nasi kupitia nambari zetu za rafa 22422, kisha tutakaporejea pia tutakuwa tunafungua laini za simu. Iwapo utakuwa una swali unaweza kuuliza mwenyewe moja kwa moja, lakini tutakapokuwa tunauliza maswali tuwe wafupi wa maneno ili tuweze kupata watu wengi tunawasaidike na mtaalamu wetu wa vidonda sugu ambaye tuko naye hapa ndani ya studio hii leo. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.